Wapendwa watazamaji, ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo. Kwa majina ninaitwa Apostle Mathew Ondicho kutoka kanisa la Jesus Gospel Outreach Church Ministries. Ningependa tuombe kwa sababu ya neno la Bwana. Baba, ninakushukuru kwa sababu ya mtazamaji wangu mahali popote anaponitazama, mbariki yule mama, yule mzee, yule kijana, yule mtoto. Naomba kwamba neema na nguvu zako siwe juu ya maisha yake, neno lako linapokucha, unaponena nasi. Tubariki Bwana jioni ya leo, ukanene na maisha yetu, na ni kwa jina la Yesu tunaomba tukiamini, amen. Watazamaji wangu, nina neno ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Ningependa kushare pamoja na wewe. Ningependa tukaweze kulisikiliza neno ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu. Neno la Bwana linatoka katika kitabu cha Hesabu, kitabu cha Hesabu, the book of Numbers 11 verse 1. Biblia inasema ya kwamba kisha watu walikuwa kama wanungunikao wakinena maovu masikioni mwa Bwana. Biblia inasema ya kwamba kisha hawa watu walikuwa wakinungunika mbele za Bwana. Neno ambalo Bwana ameliweka ndani ya moyo wangu ni juu ya kunungunika ama hatari ya kunungunika, the danger of complaining to God. Many times we have been complaining to God. Many times we don't appreciate the blessings God has given us, but we always complain to God. Mara mingi tumekuwa tunalalamika kwa Mungu. Mara mingi kuna baraka, kuna vitu ambazo Mungu ametupatia. At the same time we always complain, but we don't appreciate or we don't see anything good from God, but we always see bad things from God. Sasa hapa wana wa Israeli ndio hawa, kila wakati, hata kama walikombolewa, hata kama walitolewa katika mikono ya Farao, hata kama walitolewa katika mikono ya adui, yani mahali ambao walikuwa wanateseka, yani mahali ambao walikuwa wanaumia. When you read the book of Exodus, when you read the book of Exodus 14, hapo unaona bado Mungu amewasaidia, bado amewatoa katika mikono ya maadui, bado wanalalamika, wanaambia Musa, "I wish ungetuacha pale." Wakiona maadui pale nyuma, bado wanasema, "I wish ungetuacha pale, hata tukufie pale." Yani ninataka kuongea juu ya hatari, the danger of complaining to God. How many times you have been complaining to God? How many times I've been complaining to God? How many times your family have been complaining to God? How many times your church where you fellowship, you have been complaining to God? But today Mungu amenituma na neno kwako. Mungu amenituma na ujumbe kwako. Nikuambie ya kwamba kuna hatari wakati ambayo unalalamikia Mungu, wakati ambayo unanungunikia Mungu. When you complain to God, there is danger. There is danger when you complain to God. Unapokuwa unalalamikia Mungu, kunayo hatari. Hapa wanasema wanataka nyama, nyama ndio hiyo wanapatiwa. Hapa wanasema wanataka mana, mana ndio wanapatiwa, but they don't appreciate. Hawataki kushukuru, they don't want to be thankful. Hawataki kuambia Mungu asante. Unajua, katika maisha haya kuna watu ambao hawana shukurani. Kuna watu ambao hawaoni anything maisha yao. Hata umupe chakula bado hataki hiyo chakula, kuna kitu anataka. Hata umunulie gari bado anataka ndege. Hata umunulie ndege anasema bado kile nataka ningeishi hata Amerika nikiwa na mandege. Shida ya mwanadamu ni kwamba hatuna shukurani. Shida ya mwanadamu, wapendwa mtazamaji wangu, hatuna shukurani. Ninaongea juu ya hatari.
Hatari ya kulalamika. Kuna vitu mingi ambayo Mungu ametupatia, but we don't appreciate. We are not thankful hata kwa zile baraka ambazo Mungu ametupatia. Yani imagine Mungu amekupatia mtoto. Kuna watu wanahangaika wanatafuta mtoto hawajapata, lakini baada hauna shukurani, unaendelea kulalamika, unaambia Mungu, mtoto wangu amekosa school fees, sioni kama wewe ni Mungu katika maisha yangu. Yani hata the miracle peke yake umepatiwa ya mtoto, bado hauna shukurani ndugu, bado hauna shukurani dada, bado huoni kila ambacho the miracle Mungu ameleta katika nyumba yako. Sikia nikwambie, kuna mtu amebarikiwa na mke, lakini katika hali ya kubarikiwa na mke bado the man is still complaining to God, anaambia Mungu, huyo sio mke naweza taka. Yani na unagundua kwamba huyu mke maybe asai, maybe apati mtoto, lakini ni mke mzuri, ni mke anamchunga, ni mke ambaye ni mwaminifu, ni mke submissive in that family. But this man is not ready to appreciate. This man hataki kushukuru. Kile ambacho kiko ndani yake ni kulalamika. Sikia nikwambie, kuna hatari ya kulalamika. Mungu aniondolee roho ya kulalamika. Mungu akuondolee roho ya kulalamika. Kunazo baraka mingi Mungu amefanya maisha yangu. Kunazo baraka mingi Mungu amefanya maisha yako. Hata kama hujapatiwa pesa, amekupa nyumba mahali pa kulala. Mwambie Bwana asante. Hata kama hauna mali mingi, Mungu amekupatia shamba kidogo mahali unaishi. You don't need to complain. You need to appreciate. You need to thank God. Unahitaji kumwambia Bwana asante hata kwa hizi baraka ambazo umenipatia. Bwana Yesu asifiwe. Unahitaji kumshukuru Bwana. Jifundishe maisha yako hata kwa ile kidogo ambazo Mungu amekupatia na amenipatia. Ujifundishe kumwambia ni asante. Ujifundishe kumwambia wewe unatawala, kwa sababu roho ya kulalamika haitakufikisha mahali ambayo unaenda. Sikia nikwambie, kuna watu wanafanya kazi wameachiliwa, anashika mshahara ya 10,000 bado wanalalamika. Na imagine hiyo mshahara ya 10,000. Kuna watu ambao hawana hiyo mshahara, kuna watu ambao hawana kazi, kuna watu ambao hata wamesoma vizuri na wewe hata hujasoma vizuri, lakini umepata hiyo mshahara ya 10,000, na hata yule amesoma na masomo bado amekaa, ana kitu, ana kazi, hajashika hiyo pesa ambazo umeshika. Why can't you not appreciate? Why can't you not thank God for the miracle of the job? Why can't you not appreciate what the Lord is doing in your life? Mbona maisha yako, mbona moyo wako hauna shukurani? Mbona moyo wako hauna asante? Mbona moyo wako hauna furaha hata kwa mambo ambayo Bwana ametenda? Nao unaposoma maandiko unaona wana wa Israeli bado wanalalamika, bado wanagombanisha Mungu. Yaani na Mungu amewatoa katika mikono ya maadui, bado wanalalamikia Mungu, bado wanamuambia, oh, wewe Mungu hatuone kama wewe ni Mungu wetu, bado hata kama umetupa mana bado hatujatosheka. Yaani roho ya kulalamika. Mama umeolewa, mama uko kwa ndoa, mume anakuletea mboga, managu anakununulia, bado unamwambia wewe haukai bwana. Kuna mume anaweza kuninunulia nyama, sioni kama naweza ishi na mwanaume kama wewe. Hapana mami, jifundishe kushukuru chochote ambacho your husband anakupatia. Jifundishe maisha yako kumshukuru, kumwambia ni asante. Now ni vizuri uelewe ya kwamba shida ya watu wengi, neno la kusema asante linatushinda. Shida ya watu wengi, neno la kusema tunashukuru bado ni shida. Yaani hata sasa unaona Mungu ametusaidia, serikali, Mungu ametupatia serikali mpya na nchi yetu ya Kenya, yani tumepata peace, yani tumepata amani. Yani kuna watu hata bado hawaoni hiyo, bado wanaendelea kulalamika, wanasema hapana, hata kama tumepata rais mpya bado tunataka hii. Yani Kuna watu ombi yao wangeona damu ikimwagika Kenya ndio waseme bado Kenya tuko kwa amani. Jifundishe kushukuru hata umbali mahali Mungu ametuleta. Tunasema Mungu ni Ebeneza. Hata mahali Mungu ametufikisha, ile miujiza ambayo Mungu ameitenda, jifundishe kusema asante hata kwa amani ambayo tumepata Kenya. Ninakumbuka mambo ya uchaguzi ikiendelea, watu walileta unabii mbalimbali, wengine wanasema damu itamwagika, wengine wanasema watu watakufa, lakini maombi ambayo kanisa iliyoomba, maombi ambayo watakatifu waliosimama katika pengo wakaomba, Mungu akasikia yale maombi, na Mungu aliposikia yale maombi akaleta urejesho katika nchi ya Kenya, na alipoleta urejesho katika nchi ya Kenya, angalia tukapata amani. Hii amani ambayo tulipata, we don't need to complain, we don't need to complain, we need to thank God. Hatutakikani kulalamika, tunatakikana kushukuru Mungu na tumwambie Mungu umetupa amani. Mama unayenitazama, mzee unayenitazama, inawezekana nyumba yako hauna chakula lakini bado una amani. Inawezekana nyumba yako hauna mali lakini bado watoto wako wana amani. What are you supposed to do? What are you supposed to do to our God? You are supposed to thank our God. You are supposed to appreciate. You are supposed to appreciate to our God. Umwambie Bwana, wewe unastahili na Bwana wewe unatosha kuabudiwa. I wanted to say this. Complaining. God doesn't allow his people to complain. Mungu hataki watu wake walalamike. Mungu hataki watu wake walalamike. Another thing about the danger of complaining to God. Complaining leads to other sins which can add up and take you further away from God. Yani roho ya kulalamika itakuondoa karibu na Mungu. Roho ya kulalamika. Mungu hafanyi kazi na watu ambao wanalalamika. Mungu hafanyi kazi na watu ambao wanalialia kila wakati. Mtu anakupata, pasta, bado niko na shida, pasta, bado. Nyumba zingine tunaendanga hata tuende door to door, ukiingia hivi mtu anakuambia pasta, hata kama umeingia kwangu sina mboga, pasta, hata kama umeingia kwangu sina chai unaweza kukunywa, pasta, hata kama umeingia kwangu nimelala njaa siku mbili. We don't need to complain. We need to thank God. Yani usieleze wanadamu shida zako, eleza Mungu shida zako. Wacha kulalamikia wanadamu, eleza Mungu matatizo yako, eleza Mungu mambo ambayo unapitia. Yani roho hatari ya kulalamika itasababisha maisha yako ukae mbali na Mungu. Mungu hawezi akafanya kazi na watu ambao wanalalamika. Mungu hawezi akafanya kazi na watu ambao wana roho ya kulalamika. Mungu hawezi akafanya kazi na watu ambao wana roho ya kunungunika. Mungu hawezi akafanya kazi na watu ambao hawana shukurani. Yaani Mungu hawezi akafanya kazi na watu ambao hawana shukurani, na watu ambao hawana asante, na watu ambao hawawezi wakamshukuru Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Ninajua huna kazi, lakini Mungu amekubariki, una chakula unakula. Ninajua una chakula unakula saa hii ninapokuhubiria Injili. Inawezekana una chakula unakula saa hii, lakini una mahali pa kulala. Unaweza pata una mahali pa kulala, lakini wewe una amani ya roho. Unaweza pata watoto wako hawana mavazi ya kuvaa, lakini Mungu amewasaidia, wamepata shule mahali wanasoma, na Mungu ameprovide karo ya watoto, ameprovide school fees ya watoto. Mbona hatuoni kile ambacho Mungu ametenda, lakini huwa tunaona kile ambacho hajafanya. Kila wakati tunaishi, kila wakati tunatembea, kila wakati tunaongea, tunaangalia kile ambacho Mungu hajafanya, lakini kile amefanya we don't appreciate, we don't thank him. Hatumshukuru, we are not thankful, hatuna shukrani. Yani kile ambacho amefanya hatuoni, kile ambacho hajafanya, kile ambacho hajafanya hicho ndio tunalalamikia, tunasema Mungu ungefanya hii. So ni vizuri uelewe kwamba complaining leads to rebellion. Kulalamika inaleta uasi. Wakati ambayo unalalamika unakuwa muasi. Wakati ambayo unaendelea kulalamika, Mungu hawezi fanya kazi pamoja na wewe. Elewa kwamba complaining, it is a serious sin. Complaining, it is a serious sin. Complaining, it is a serious sin. Uelewe kwamba kulalamika ni dhambi ambayo mbaya. Kulalamika ni dhambi mbaya. Unapokuwa katika hali ya kulalamika, unapoendelea kulalamika, ni vizuri uelewe kwamba kulalamika ni dhambi mbaya. Kulalamika ni dhambi ambayo, kulalamika ni dhambi mbaya. You know, in the book of Exodus 14 verse 2, bado unaona they are still complaining, na bado wamesaidiwa, bado wamekombolewa, bado Mungu amesimama na wao, bado hawana shukurani, bado hawana asante, bado hawana asante, wanalalamika na bado wamekombolewa. Ombi yangu na maombi yangu, ninaomba jioni ya leo Mungu aniondolee kulalamika maisha yangu. Ombi yangu ninakuombea Mungu akuondolee roho ya kulalamika maisha yako. Yaani ombi langu ninakuombea Mungu aweke furaha na amani ya moyo. Unajua Biblia inasema, Proverbs inasema kwamba inafika inasema kwamba afadhali ukule mboga ukiwa na amani. Afadhali ukule na mboga, afadhali nyumba ambayo wanakula mboga but they have peace. Praise be the name of the Lord. Afadhali ukula hata mboga nyumba yako but you don't complain. You don't complain. Unakula mboga but you don't complain. Una amani ya moyo. Hizo vitu ambazo unalalamikia kuna watu wanazitafuta. Hizo vitu ambazo unaona si ya muhimu maisha yako, kuna watu wanazitaka. Huyu mume ambaye unaona unasema huyu mume hata simuhitaji, mimi sikujua kama nitaolewa na kamutu kama aka ambaye hakana pesa. Kuna mtu anataka ako kamutu ambaye hakana pesa lakini kanapenda Mungu. Hiyo kulalamika ambayo unalalamika unasema mimi hata anakaa nyumba ya matope, hata kanisa anaendanga kila wakati, Mungu hawezi akaona hii nyumba ya matope. Kuna mtu ambaye anaomba apate nyumba ya matope na hajapata. Hii nyumba unalalamika unasema ya matope, kuna mtu anaitaka. Hii mshahara ambayo unalalamika, your salary, unasema mshahara yangu kwa mwezi ni shilingi 15,000, hii pesa huwezi nitosha, sijui nini. Hiyo maneno unasema mimi hata Mungu ungeniongeza 30,000 ama 40,000 singekosa kanisa. Hiyo mshahara unalalamikia, kuna mtu anaitaka na hajapata. Why you complaining? Why you complaining? Praise be the name of the Lord. Mbona una furaha? Mbona una furaha ya moyo? Mbona una furaha? Kuna vitanda tunalalianga, unalala kitanda inalia usiku wote, ukigeuka hivi inapiga shangwe, ukigeuka hivi wakati mwingine unaanguka nayo pa, unaanza kusema Mungu, sioni kama wewe ni Mungu, hata ningeomba usiku siwezi nikakuomba, siwezi nikakuomba. Kama ninaweza kuwa na kitanda kama hii naanguka nayo, mimi hata sina biashara na wewe. Sikia nikwambie, hiyo kitanda unaanguka nayo, kuna mtu analala nje. Hii masaa kuna mtu analala nje usiku wa leo, ana mahali ani, hata hiyo kitanda ukimpea ana haja nayo, anakuambia niweke tu hata kwa kiti ama niweke gunia chini, sitaki hiyo kitanda. Yani zile vitu ambazo, zile baraka ambazo unaona hazina faida maisha yako, kuna watu wanazitafuta. Zile baraka ambazo Mungu amekupatia unaona si ya muhimu, kuna watu wanazitaka. Sikiza nikwambie, pale Nakuru mama moja akatoka kwa nyumba akabeba vitu, akaambia mume wake, mimi siwezi ishi na mwanaume kama wewe, wewe ni mwanaume ugali, mimi siwezi kaa na mwanaume kama wewe, hana kazi, mimi naondoka. Akabeba vitu zote, akabeba bagi, akasimama kwa mlango, akaanza kupigia mume wake kwa heri, akamwambia mimi naenda, sina biashara na wewe, kuanzia sasa mimi naondoka. Akiendelea kumgombanisha mume wake akisimama kwa mlango, mwanamke mwingine ako kwa mlango ingine, mlango namba 3, ananyamaza tu, anasimama aongei. Yule mama akamwambia mume wake, mimi naenda, mimi nitapata mume mzuri, mume ambaye atanisaidia, mume ambaye anafanya kazi, mume ambaye ako vizuri, yani si kama wewe. Yule mama jirani namba 3 akamwambia mama, Akisiuondoke haraka, nimengojea hayo maneno uzungumuze umalize ndio niingie nyumba, haumalizi. Hiyo bwana yako nimekuwa na mtamani muda mrefu niishi kwa hiyo nyumba, lakini bado leo ndio ilikuwa siku yangu, nilikuwa nashukuru Mungu kwa sababu hujaona umuhimu wake. Yule mama akapepa ile bag akatupa kwa nyumba yake, akarudisha, akasema, wewe mwanamke shetani, kumbe ulikuwa unataka mume wangu, mimi siondoki sasa kwangu. Yule mwanamke akajichasa akasema, sasa nimeona umuhimu wa mume wangu, kumbe ulikuwa unataka kuchukua mume wangu. Huyu mama akamwambia yes, kwa sababu huoni umuhimu yake, mimi naona umuhimu yake. Kuna watu hawaoni umuhimu ya maisha yako. Kuna watu ambao umewasaidia hawaoni ile msaada ambayo umewapatia, lakini bado wanaendelea kukulalamikia. Wanaona hakuna kitu umefanya, hakuna kitu ambacho umechangia katika maisha yao. Sikia nikwambie hatari ya kulalamika. Christian should not complain. Watu ambao wameokoka, Christian should not complain. We Christians, we believers, we should not complain. We should deal with the spirit of complaining. We should cancel the spirit of complaining. Unajua, sometimes you realize in the ministry, unagundua ya kwamba in a certain church, maybe in your church where you fellowship, maybe in my church where I fellowship, there are Christians there. They don't want the pastor. They are against the pastor. They always speak against the pastor. They always oppose the pastor. But they are still in that church. They don't go. They never go anywhere. But they are still in that church, but they don't want the pastor. Praise be the name of the Lord. Yani kuna Wakristo unapata wako kanisa fulani, hawapendi upasta, unapata upendi upasta, lakini bado unampiga vita ukiwa pale ndani, unasema upasta hataongozi ibada vizuri, huyu pasta hata hatupeleki kwa hii kanisa vizuri, huyu yani atoki. Na ni vizuri ku advise kwamba the weaknesses ambao unaona kwa yule mchungaji, your responsibility is to pray for that man of God. Kazi yako, jukumu lako ni kumwombea, si kumwongea. Hauhitaji kulalamika ukiwa pale because huyu mtu ndiye anakulisha neno. Imagine Mungu anawasaidia wana wa Israeli, anawapa mana, anawapa maji, whatever they need, God provided to them. But the children of the Israelites, they never see anything good our God did, but they always saw bad things. Walikuwa wanaona mambo mbaya tu, hawakuona kitu yoyote mzuri. Now, katika huduma unagundua kwamba kuna watu wako kanisani, hata pastor ahubiri powerful, hakuna mtu aone hiyo. Kuna watu hawaoni hiyo, hata ahubiri vizuri kabisa, bado wanasema pastor leo ni mimi alikuwa nahubiri na hatoki hiyo kanisa. Sasa si ni vizuri kama mtu akubariki? Siombe Mungu akudirect mahali ambao utapata mchungaji atakubariki. Instead, you remain in this church, you complain about the pastor of this church, and you are still a member of this church. It is dangerous before God. It is not good to our God, because God never walk with the men and the women who complain. Praise be the name of the Lord. So my point is, Christian should not complain. Christian should not complain. If you are a Christian, if you are a believer, you like to complain. You like to complain to God. Stop that spirit of complaining. Cancel that spirit. Deal with that spirit. Rebuke that spirit. Praise be the name of the Lord. Another point. We must understand that complaining is not a little sin. It is a big sin. Complaining is not a little sin, but it's a big sin. Kulalamika si dhambi kidogo. Kulalamika ni dhambi kubwa. Sometimes we think the complaining, the way we complain, sometimes we think it's a small sin. Sometimes we think that God is not looking about the way we complain. God is not after what we are doing. God is not watching our complaint. But we never understand. We never understand that God is watching us.
The way we complain, God is watching us. Praise be the name of the Lord. Sikia nikwambie, wana wa Israeli kutoka katika nchi ya Misri inawachukua 40 years. Na unajua ikiwachukua 40 years, Mungu alitaka hawa watu awaonyeshe ya kwamba yeye ni Mungu. Because hawa wana wa Israeli shida yao ilikuwa ni kulalamika. Mahali walikuwa wanazunguka wafike kwa haraka, kwa mwezi mmoja, kwa wiki mbili, ikabidi waende miaka 40. Praise be the name of the Lord. Miaka 40 ikabidi Mungu awazungushe, because God wanted to test them. God wanted them to know that is God. Lakini hawakuona, waliendelea, they continue to complaining. Waliendelea kulalamika, waliendelea kucomplain, waliendelea kusema hapana. Mahali wangefika haraka hawakufika, kwa sababu Mungu alitaka awachunguze mioyo yao. God wanted to humble them. God wanted to humble them. Mungu alitaka awanyenyekeshe. Sasa kila wakati ambao unalalamika, Mungu taka akunyenyekeshe wewe. Omba Mungu akuondolee roho ya kulalamika. Niombe Mungu aniondolee roho ya kulalamika. Mungu akusaidie sana mtazamaji wangu. Ningependa tuombe kwa sababu ya neno. Baba, nakushukuru kwa sababu ya neno lako. Nisaidie hii roho ya kulalamika iondoke maisha yangu. Saidia yule mama, saidia yule mzee, saidia yule kijana. Hii roho ya kulalamika iondoke maisha yake. Let us appreciate whatever you have given us. Let us appreciate the blessings you have given us. Let us appreciate the resources you have given us. Tusaidie kama kanisa, kwa sababu unachukia watu wanaolalamika. Pokea sifa zote na utukufu, na ni kwa jina la Yesu ninaomba nikiamini. Amen. Mungu akubariki sana. Kwa majina ni Apostle Mathew Ondicho kutoka huduma ambayo inaitwa Jesus Gospel Church Ministry. Mungu akubariki sana, na naomba kwamba neema ya Mungu iwe juu ya maisha yako. Ninakukaribisha wiki ambayo inayokuja masaa kama haya. Unataka maombi? Kuna namba iko hapo chini kwa skrini. Unataka maombi, unasikia kusupport kazi hii, kuna namba inapita hapo kwa skrini, unaweza kupiga simu, nitaomba na wewe na Bwana atakubariki. Barikiwa sana.
Yeah, yeah. Yeah, yeah. Neema yako Bwana yanitosha. Hapa nimefika mimi, ni neema yako. Sisemi kitu we Baba.
Hapa nimefika ni kwa neema yako. Hapa nimefika ni kwa neema yako. Sio PhD ni kwa neema yako. Sio degree ni kwa neema yako. Hapa nimefika ni kwa neema yako.
Kule nimetoka ni kwa neema yako. Hapa niko sasa ni kwa neema yako. Kule ninaenda ni kwa neema yako. Uhai niko nao ni kwa neema yako. Sasa nakuabudu, sasa nakuinua, sasa nakusifu, ewe Babangu, kwa yale mema umenitendea, kwa yale mazuri umenitendea, kwa umbali huu umenileta.
Hapa nimefika ni kwa neema yako. Hapa nimefika ni kwa neema yako. Sio PhD ni kwa neema yako. Sio degree ni kwa neema yako. Hapa nimefika ni kwa neema yako.
Wapili wa ndugu na watata warembo, wengine wamekufa, na mimi niko hai. Sasa na kuabudu, sasa na kuinua.